Kwa kunipitisha katika maisha yaliyoweza kunitengeneza na kuweka moyo, macho, nia kwa kiongozi wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatimaye kunipa jukumu la kuongoza mkoa wenye wananchi wengi na changamoto nyingi nikiwa katika umri mdogo. Namshukuru sana pia wa pili Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali sauti ya Mungu na macho ya Mungu na kuitika wito wake na hatimaye kunikabidhi mamlaka nilionayo katika mkoa huu. Nawashukuru sana watendaji wenzangu ambao tumefanya nao kazi usiku na mchana na kuhakikisha tumepata mafanikio makubwa kama haya. Mzee wa kuchati, chukua simu yangu kwanza. Kuhakikisha tunapata mafanikio makubwa kama haya. Namshukuru Rasi na kamati nzima ya ulinzi na usalama, na washukuru wakuu wa wilaya wote mpaka dereva wangu, kwa sababu kunapokucha mpaka unapokuja kuingia nyumbani, maanake kuna watu umekutana nao wameitengeneza siku yako kuwa njema, kwa wale tunaoamini katika Mungu. Lakini ninawashukuru sana pia viongozi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na serikali yote kwa ujumla ya awamu ya tano, ya kwamba kwa namna moja au nyingine tumefanyika kuwa timu nzuri. Na mimi leo niwatumie salamu za heri pia wakuu wenzangu wa mikoa, sababu wote tuliapishwa nao siku moja, ukitoa kama mmoja au wawili au watatu kama sikosei, lakini wengi wao tuliapishwa siku moja, manake nao pia wametimiza mwaka mmoja tangu wapewe madaraka katika mikoa walionayo. Ukimtoa nafikiri Gambo aliapishwa baada ya muda fulani na Wamara nafikiri. Mara, Shinyanga pamoja na Arusha, lakini wengine tuliapishwa nao. Lakini sambamba na hilo nimshukuru sana mzee Meck Sadiki, mkuu wangu wa mkoa aliyenitangulia kwenye mkoa huu, ambapo mimi nilikuwa mkuu wa wilaya chini ya usimamizi wake, akanipika, akanifundisha vizuri, na mimi namfahamu kama baba. Kwa hiyo hata leo hii na kila sababu ya kumshukuru sana, kwani yeye ndio mwalimu wangu na ndiye ambaye aliniachia mkoa huu akienda kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Naamini hata huko aliko anayo furaha ya kwamba kijana wangu anafanya kazi vizuri. Sambamba na hilo, niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waliojitolea kwa fedha zao, mali zao na muda wao kuyapata mafanikio ambayo rais wetu ameyaeleza hapa. Ni mafanikio mengi, lakini yale mafanikio yamepatikana kwa namna mbili. Moja, yamepatikana kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyowaaminisha wananchi na wakaamini kumchagua Rais Magufuli, na hatimaye tukaingia kwenye utendaji wa kazi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge na kutoa dira ya serikali yake kwa miaka mitano 2015 2020, sambamba na miongozo inayotolewa na viongozi wetu mbalimbali. Wao wanajua na sisi ni watekelezaji wao. Kwa yale tuliyofanya kwa mujibu wa ilani ya CCM yako mengi, tungetamani kuja kuyasoma hapa, najua muda usingetosha. Lakini nawashukuru sana viongozi wetu walioandika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao moja ya kipengele kwenye ibara ile inaongelea habari ya kujitahidi serikali kuzuia na kupiga marufuku matumizi ya madawa ya kulevya.